Mwenyezi Mungu mjalie Pacome aweze kupona haraka. Headline ambayo ina trend mtandaoni ni pamoja na furaha ya ubingwa yagubikwa na majeruhi ya Pacome. Simba wamaliza msimu mikono mitupu. Nini kinafuata? Sasa kuna watu mimi nikisoma habari kama hii ya Simba wanaanza kusema 1 2 3. Hongereni sana Yanga kwa ubingwa. Simba msife moyo, maisha ndivyo yalivyo. Pengine mtatoa kombe jingine kwenye mashindano mengine. Hakuna kufa moyo. Mambo mazuri yatakuja. Je, Simba watafanya mabadiliko makubwa baada ya kukosa ubingwa? Wadau, Simba wanaweza wakafanya mabadiliko makubwa baada ya kukosa ubingwa. Hiyo ni headline nyingine ambayo ina trendi huko kwenye mitandao. Dirisha la usajili lafunguliwa, Yanga na Simba wawinda nyota wapya. Nyota wanawindwa bwana ili waweze kusajiliwa baada ya msimu wa mwaka 2025-2026 kutamatika jana na Yanga kuibuka na ushindi. Azam FC warejea mashindano ya CAF baada ya kumaliza nafasi ya tatu. Djigui Diarra amaliza msimu akiwa mlinzi bora wa ligi. Diarra yuko vizuri kwa kweli eh. Hajaruhusu nyavu zake kuchezewa mara kwa mara. Feitoto aongoza mbio za Okay, Feitoto ni miongoni mwa walioongoza mbio za ufungaji. Je, ataibuka mfungaji bora? Hapa nadhani kuna gazeti ambalo nilipita nalo asubuhi. Mfungaji bora amepatikana yule. Hebu mniambie mfungaji bora ni nani kwa nyie ambao mnanifuatilia jamani? Mariam Mwambu anasema ila hana adabu. Nani tena hana adabu jamani? Nani kamuudhi Mariam? Nani hana adabu Mariam, tuambie. Tumfundishe adabu, tumkumbushe. Headline nyingine ambayo ina trendi mtandaoni ni pamoja na baada ya ubingwa, je, Yanga wako tayari kwa CAF Champions League? Kuna mtu bwana aliniambia kwamba baada ya Simba kukosa ubingwa, hayo mashindano mengine yaliyobakia wao ndio watakuwa bingwa, watakuwa washindi. Nikasema hayo ndio mambo tunayoyahitaji. Ukikosa moja basi unatafuta kingine ambacho kinakupa furaha zaidi. Nani alikuwa mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2025 2026? Ni kichwa kingine cha habari ambacho kina trendi na ndio swali la leo pale mjini YouTube. YouTube pale tufuate kwa jina la Tanganyika Productions. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Habari za michezo kama hivi bwana, usiteseke kuanza kutafuta nini kimefanya nini. Wewe fanya kusubscribe, kitu kipya kikipanda unapewa taarifa mapema. Kulwa Robert anasema niambie myself. Poa kabisa. Mariam anasema unaongea vizuri hadi nimesahau kukufollow kipenzi. Jamani Mariam, kwani wewe ndio mama wa Mungu? Ndio Mariam wewe? Mariam mama wa Yesu. Hizo ni headline zinazo trendi zaidi kwa hapa nchini Tanzania. Lakini tukiangalia headline ambazo zina trendi nje, vichwa vya habari za michezo za nje ni pamoja na dirisha la usajili Ulaya lafunguliwa rasmi, vigogo waanza kazi. Tetesi za usajili za washa moto kwa mashabiki wa soka. Vilabu vya EPL vyaanza kutangaza saini mpya. Haya, wale wa kuwania saini. Mariam anasema ndio mimi. Jamani, hongera sana. Kulwa Robert anasema wewe ni mwana Yanga. Sina timu kwa kweli.
Mama Paroko anasema ila Salome, nakumbuka tulivyokuwa tunacheza pale kwa Bibi Mambore. Mama Paroko, nimefurahi kuona ujumbe wako. Asubuhi huwa sikuoni Mama Paroko, inawezekana unachelewa sana kuamka wewe. Shamsi anasema wazee wa Ngwasuma EPL na waona. Haya sasa, asante Shamsi kwa ujumbe wako. Kichwa kingine ambacho kina trendi ni pamoja na Real Madrid na Barcelona waendelea kupigania nyota wakubwa. Ehe. Kabla sijaendelea, kwa wewe ambaye ni mtaalamu wa mpira, unisaidie mawazo, unipe mawazo. Yaani kwa nini unakuta nyota mmoja anapiganiwa na vilabu viwili au vitatu kwa wakati mmoja? Kwamba wote, yani katika hivyo vilabu wote wanakuwa wanamtaka mtu huyo huyo au ni mtu mwenye sifa hizo hizo. Yani huwa kunakuwa na nini hapo? Mwisho wa siku wanakuwa wanashindana, atakayetoa dau kubwa zaidi ndio anamchukua mchezaji. Hebu mnifafanulie hapo, kwa nini mchezaji mmoja anakuwa anagombaniwa na kilabu zaidi ya kimoja? Mama Paroko anasema asubuhi siwezi kuamka mapema, kuna baridi sana. Ah, watu mna maisha. Shamsi anasema Yanga bingwa ila Pacome ametolewa kafara. We tena jamani, ameumia, walimuumiza mguu, kwani kafara ndio hiyo? We Shamsi wewe. Kichwa kingine ambacho kina trendi ni pamoja na wachezaji waanza maandalizi ya msimu mpya huko barani Ulaya. Na ukigeukia sasa Mtundi, asante sana. Mtundi anasema Pacome arudi kwao, tumemchoka. Baada ya kuwapambania kote huko nyie. We Mtundi, embu acha mambo yako bwana. Kulo anasema huyo Pacome ndio kafara yao. Mungu Baba Mwenyezi. Shamsi anasema jumba jeupe limemla mguu Pacome. Ah, ila nyie watu wa michezo nyie mna maneno sana. Nyie siwawezi. Mtundi anasema mimi wala sio Yanga. Watu wa michezo nyie mna maneno sana. Kazi Samata anasema nakupata sana dada. Ila aliyemuumiza Pacome achukuliwe sheria kali za mpira. Mimi ni shabiki wa Simba ila kwa hilo nimekereka sana. Asante sana Kazi Samata. Kazi Samata anasema bwana aliyefanya hivyo achukuliwe hatua. Ehe, Shamsi anasema hosti, huna kibarua hapo, nije nikirarue. Itabidi tukupe kibarua pale Yanga au Simba ukararue vizuri. Simba wapate ubingwa kwenye mashindano yaliyobakia. Headline nyingine ambazo zimepewa uzito au ambazo zina trendi huko upande wa YouTube ni pamoja na Yanga bingwa. Sasa Simba watafanya nini? Simba watafanya nini? Watasajili wachezaji bora. Pacome aumia baada ya ubingwa, habari mbaya kwa Yanga. Usajili wa Yanga na Simba waanza kupamba moto. Nani atapiga dili kubwa? MSIMU umeisha, sasa macho yote kwenye usajili na CAF. MSIMU umeisha jamani, punguzeni hayo maneno. Punguzeni hayo maneno. Macho yaende kwenye usajili na CAF. Hivi ni vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito. Vinavyo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii YouTube na huko kwingine vya ndani na nje ya Tanzania. Mtundi anasema Yanga wanarudia makosa wakijua bodi ya ligi hawawawezi. Imagine jana tena hawajaingia kwenye vyumba. Kwani hivyo vyumba huwa vinakuwa na shida gani mpaka wanashindwa kuingia huko? Shamsi anasema nitawala miguu wote. Sasa wewe utakuwa zaidi ya aliyemuumiza Pacome kwa kweli. Unatakiwa ucheze kwa nidhamu. Kulo anasema Baraka Mpenja anapenda kuwadanganya watu eti Pacome profes. Haya, anasema marefa wa Bongo wamechangia sana Yanga kuwa bingwa. He, tena. Haya sasa Kin Beta anasema dada, naomba support yako. Haya, sisi tuna Nyimbo zetu ni za dini, media yetu ni ya dini. Mtundi anasema Yanga waandae zawadi maalum kwa ajili ya marefa. Mtundi umewaandama Yanga kweli kweli. Haya bwana, hicho ni kipengele cha kwanza kimetamatika namna hiyo, ambacho nimekusogezea vichwa vya habari vinavyo trendi kwa siku ya leo.